EDAYOTV fans, habari ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndugu zangu, nawapenda sana na wote mnaofuatilia EDAYO TV, Mungu awabariki. Msiache kulifuatilia kwa habari ya mafundisho mbalimbali ambayo yanapostiwa, maswali mbalimbali ambayo yanaulizwa kupitia EDAYO TV. Msiache kujibu, usiache kuweka comment, usiache kulike, usiache kushare ili na mwingine naye apate kuelimika, apate kusikia neno na apate kugeuka. Maana tuko safarini na safari yetu ni moja, tunaelekea mbinguni na kiongozi wetu ni mmoja, naye ni Kristo. Sasa kama wote tunamwamini Kristo, basi kuna kitu kimoja ambayo nitaka kuwaambia asubuhi ya leo kwamba utakatifu ndio utakufanya wewe uweze kuiona mbingu. Bila utakatifu huwezi ukaiona mbingu. Kuna watu wengine wanasema ya kwamba duniani hakuna mtakatifu, lakini mtakatifu yupo, ndio yule ambaye Mungu anapendezwa naye. Sasa unawezaje kuwa mtakatifu? Ni kuishi sawasawa na Mungu anavyosema, sawasawa na neno. Peke yako huwezi, lazima uwe na mtu wa ndani ambaye ni Roho Mtakatifu, the Holy Spirit awe ndani yako. Ukimweka Yesu ndani yako, inakwamba neno la Mungu linakuwa ndani yako, inakwamba Mungu anakuwa ndani yako. Kama Mungu anakuwa ndani yako, unashindwaje kuwa mtakatifu? Oh my God. Mungu akubariki sana we kijana unayenitazama, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, nawapendeni sana. Mungu awabariki sana, niwatakie Alhamisi njema na mwezi huu wa saba ukafanyike wa baraka kwako. Sema amen kwa jina la Yesu.